Amen.
Leo ni siku ya kumbukizi, nafikiri Kiswahili sahihi. Leo ni siku ya kumbukizi ya ajabu duniani kote. Sema amen. Kwa mtu ambaye anamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Katika siku kuu ambayo mtu anayemwamini Yesu anatakiwa iamini na kuitukuza ni kufa kwa Yesu msalabani na kufufuka. Ningekuwa na watu wanaoamini wokovu wangesema amen.
Amen.
Naomba nisikilize. Paulo anasema kama Kristo asingalikufa na kufufuka, injili yetu ingekuwa ni bure. Bado sijasikika. Kama Kristo asingalikufa na kufufuka, injili yetu ingekuwa ni bure. Mimi nawashangaa watu wanafundisha mambo ya torati, sheria, mapokeo. Sema amen. Ukifundisha nguvu ya msalaba, kila kitu kinakuwa kimeisha. Ndio maana neno la mwisho Yesu aliloongea alisema imekwisha.
Kwisha.
Sijasikia. Alisemaje?
Imekwisha.
Imekwisha. Ukianza kushughulika na mambo ya mwili hutayamaliza. Kwa sababu mwili una system yake na roho ana system yake. Sema amen. Na hawa ni watu wawili, hawawezi kutembea pamoja. Na Biblia inasema hivi vinashindana daima. Ndio maana mwili ulishindwa kuleta wokovu duniani. Watu wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Wakati Mungu anamuumba mwanadamu wa kwanza, nataka niongee juu ya Pasaka. Na leo tuna chakula cha Bwana. Nataka kila mmoja ujiandae kwa hilo. Tuseme amen.
Amen.
Adamu alipoumbwa, aliumbwa akiwa roho ndani ya mwili.
Amen.
Mnanielewa? Aliumbwa kuwa nani? Roho ndani ya mwili.
Mwili.
Na kilichomkera shetani sana, sema tena amen, ni kwa nini kuna mtu anaishi duniani amevaa mwili lakini anafanya kazi kama Mungu, na ana uwezo wa kuumba na kufanya kila kitu kama Mungu, na ana utawala na mamlaka kama Mungu. Akafanya mpango, sema amen. Mpango mkubwa wa shetani ilikuwa ni kuhakikisha Mungu anatoka ndani ya Adamu, alafu anaingia yeye. Hapo ndipo kitu kinaitwa dhambi huleta mauti. Sema tena amen. Lakini roho anatia nini? Uzima. Kwa tunapoongea juu ya wokovu wetu sisi, tunaongea juu ya Kristo kufa msalabani, kusulubisha mwili. Sema tena amen. Ili sisi tupone. Watu wa Mungu tuseme amen. Ili mwili uumbwe tena upya, uwe mtakatifu. Ndivyo Biblia inavyosema. Tukishakuokoka, utu wetu wa nje unasulubishwa pamoja na Kristo kwa ishara ya ubatizo. Sema tena amen.
Amen.
Na tunapoinuka kutoka majini, mimi nasema tunafufuliwa pamoja naye. Ni ishara hiyo. Lakini ubatizo wa mtu kuitwa mtu aliyokoka ni kuamini nguvu ya msalaba.
Amen.
Tuliofanikiwa kuhudhuria semina, nilifundisha hichi kitu. Hosea 6 mstari wa kwanza anasema njoni tumrudie Bwana, kwa maana amepiga, anatufunga majeraha. Yaani wakati Kristo anapigwa msalabani, kuna mtu alikuwa anafungwa majeraha ambaye ni wewe na mimi. Sema tena amen. Wakati Kristo anapigwa msalabani, kuna mtu alikuwa anaponywa. Kwa lazima uwe na hiyo imani kwamba wokovu, mwanzilishi na mbaba, sema tena amen, ni Yesu. Na pasipo Yesu kufa na kufufuka, Ukristo wote wetu ni bure, ni dini ya kawaida. Ni kikundi cha watu wanaomtaja Yesu, lakini Yesu haiko ndani yao.
Amen.
Wokovu ni maisha mapya katika Kristo.
Amina.
Wokovu ni transformation, Ni mabadiliko. Sema tena amen.
Amen.
Kutoka kwenye utu wa kale kuingia kwenye utu mpya.
Amen.
Ukristo si dini. Hivi mnanielewa hapo?
Hallelujah.
Ukristo ni ufalme wa Mungu ndani ya mtu. Tunaposema mtu huyu amekuwa Mkristo, maana yake amekuwa restored, amerejeshwa kutoka kwenye ufalme wa giza, ameingia kwenye ufalme wa mwana wa pendo lake.
Amina.
Au sio yeye anayeishi, Kristo ndani yake.
Amen.
Kama kuna watu wanaelewa wangesema amina.
Amina.
Kwa acheni akili za kutaja dhehebu lako, dini yako na kila kitu. Hapa tunaongea ufalme. Watu wa Mungu tuseme amen. Hallelujah. Si kama naanza kueleweka, sema amina.
Amen.
Ndio maana Yesu alipokufa msalabani, neno la mwisho alisemaje? It is finished.
Imekwisha.
Imekwisha. Alimaliza kila kitu wapi?
Msalabani.
Msalabani. Huhitaji kwenda kwa mganga wa kienyeji kuponywa. Sema amen.
Amen.
Huhitaji chochote, alimradi umeamini Yesu. Neno la mwisho
Kwisha.
sijasikia. Imefanyaje?
Kwisha.
Sijasikia tena. Imefanyaje?
Imekwisha.
Laana zimefanyaje?
Zimekwisha.
Mauti, kifo.
Imekwisha. Kimekwisha.
Yesu neno la mwisho alisema imekwisha.
Kwisha.
Sasa kuna kitu ambacho naomba Mungu akusaidie. Sema amen. Wokovu hii tunaita kuokoka kwa njia ya kumwamini Yesu. Si kitu cha kujiunga, ni ufunuo binafsi. Unajua, unapoweza kumuona mtu hajaokoka, unaweza ukamnyosha kidole, sema amen, ukamtukana na ukamwita mpumbavu, ukafikiri hana akili. Kumbe wokovu ni kujaliwa, ni kufunuliwa. Sema amen. Na ufunuo unakuja ndani ya mtu kwa njia ya imani. Unapoamini neno, ndipo Roho Mtakatifu anakuletea ufunuo wa kuokoka. Nilisoma kwenye Yohana, kwenye Mathayo 11 mstari wa 25. Yesu mwenyewe alipokuwa na wanafunzi wake, aliamua kupiga magoti na kumshukuru Mungu wa mbinguni. Akasema, Baba, nakushukuru kwa sababu mambo haya umewaficha wenye hekima na watawala wa dunia hii. Sema amen. Lakini imekupendeza kuwafunulia watoto wachanga kama ilivyo leo. Amepiga magoti. Kwa hiyo tunaposema tumeokoka, ni muhimu uogope, utetemeke, uone ni mkono wa Bwana. Sema tena amen. Ulihusika kukufungua utu wako wa nini? Wa ndani, kujua nguvu ya msalaba, kujua kile Yesu amefanya msalabani kwako, msalabani pale kwa ajili yako. Usiishi kama vile kuokoka ulistahili kuokoka. Hivi naelewa anachosema?
Amen.
Kwa nini kanisa hatuna huruma? Ni kwa sababu tunaamini tulistahili kuokoka. Amen. Siku moja nikawa nawaambia wahubiri wachanga kwamba unapata wapi ujasiri wa kumwambia mgonjwa toa sadaka ya uponyaji? Unapata wapi ujasiri? Sema tena amen. Wa kumwambia mtu apande mbegu ili umuombee, unapata wapi? Kwa sababu hatukustahili. We are not worthy at all. Yani hatukustahili hata kuitwa wana wa Mungu. Sema tena amen.
Amen.
Lakini ni kwa neema tumepatikana na kuitwa wana wa Mungu kwa njia ya imani. Nani aliyefanya hii kazi? Mtu mmoja anaitwa Yesu, anayefananishwa kama Msamaria mwenye huruma. Dini zetu hazikutusaidia, Walawi hawakutusaidia, makuhani hawakutusaidia, Torati na sheria haikutusaidia. Sinaongea, tunasema amen wapendwa. Lakini Yesu mwenye huruma. Kwa tunapoongea Pasaka, tunaongea kuhurumiwa, tunaongea kusamehewa. Sijasikia mtu anasema amen. Tunaongea kupendelewa.
Niongee na watu waseme amina.
Amen.
Tuseme kwa sauti, tuseme amina.
Amen.
Sasa leo tuongee juu ya vitu viwili. Tunaongea juu ya damu ya Yesu, sema amen, na mwili wa nani?
Wa Yesu.
Wa Yesu. Hebu sema damu ya Yesu.
Damu ya Yesu Na mwili wa Yesu.
Sema na mwili wa Yesu. Kwa nini ilikuwa ni lazima Yesu asulubiwe na kuteswa na kupigwa na damu yake kumwagika ili sisi tupate kuokolewa? Sema amen.
Amen.
Hiyo ni kitu ya maana sana. Na kwa nini Yesu anaumega mkate? Sema tena amen. Anasema fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kwa nini anahusisha damu? Anahusisha na mwili. Turudi pale. Mungu alipomuumba Adamu na Hawa, sema amen, alimuumba kwa utakatifu wake.
Amen.
Kwa kabla Adamu hajatenda dhambi, mwili wa Adamu na chochote ndani ya Adamu kilikuwa kitakatifu.
Amen.
Kuanzia nafsi, mawazo, roho na kila kitu kilikuwa kitakatifu. Dhambi ilipoingia ndani ya Adamu, sema amen, kila kitu kikawa najisi. Roho yake, mwili wake, uzao wake. Watu wa Mungu tuseme amen.
Amen.
Kila kitu kikawa chini ya laana. Na hiyo laana haikuacha mwili. Sema amen.
Amen.
Watu wa Mungu tuseme amen.
Amina.
Kwa sababu gani? Tunapookoka, wokovu wetu unatoka ndani unakuja nje. Sisi hatuokoki kutoka nje kwenda ndani. Bwana siasikia mtu anasema amen.
Amen.
Injili ni transformation, ni mabadiliko ya kutoka wapi?
Ndani.
Ndani kwenda wapi?
Nje.
Nje. Dini ni mabadiliko ya kutoka nje, kujitahidi kulazimisha, sema amen, utu wa ndani uwe salama. Ndio maana watu wataweka mabeseni hapo mlangoni, sema amen, watanawa, wataingia kanisani kwa utakatifu, lakini utu wa ndani ni wale wale.
Amen.
Watakuja kanisani wapole, watavaa magauni marefu, wataficha kila kitu, lakini bado ni washerati. Mbona mtu kusema amen?
Amen.
Wataongea kwa utakatifu mzuri, hiyo ni dini, lakini bado ni wachawi. Oh, Mungu awabariki sana, haleluya, lakini ndani mchawi. Wokovu hauko hivyo. Wokovu unatoka ndani, una push kutoka nje.
Amen.
Kwa mtu akisha kumpokea Yesu akaokoka, sema tena amen, ule utu wake wa ndani, ile nguvu ya msalaba inalazimisha mwili kushika adabu.
Amen.
Ndio maana Paulo anakuja anasema imebidi tuyafishe matendo ya mwili kwa roho, na sisi tunazaliwa kwa Roho Mtakatifu.
Fu.
Mbona sijasikia mtu anasema amen?
Amen.
Na kwa sababu tunashindwa kutafsiri vizuri juu ya nguvu za msalaba, ndio maana kanisani watu wana sheria nyingi sana. Sema amen. Hata ukiwaambia watu watembee pole pole, waseme haleluya, lakini kama nguvu ya msalaba haijaingia ndani yao, hawa ni wapagani wa kawaida. Kinachobadilisha mtu akawa kiumbe kipya ni nguvu ya msalaba. Kinachoweza kumfanya jambazi akaacha kuua, sema tena amen, ni nguvu ya msalaba. Kinachoweza kumfanya mtu awe na access ya kuingia patakatifu ni damu ya Yesu. Jamani, tuache unafiki. Unajua kuna watu wanaweza kukaa na kakundi fulani kazuri, kana utaratibu mzuri, sema amen, wanaongea polepole, ni watulivu, ukiwaona unasema wow, Hawa ni wa mbinguni. Lakini kitu watakachofanya hutaamini kwa macho yako. Utasema hawa ndio wapole hivi. Wokovu ni kutoka wapi?
Ndani.
Kwenda wapi?
Nje.
Dini ni kutoka wapi?
Nje.
Kulazimisha watu wawe watakatifu. Watu wataingia kanisani, wataona ibada ya Maria, watapiga msalaba, sivyo? Watatembea pole pole kanisani, haleluya, sema amen. Watakaa namna hii. Tutaingia kanisani wapole, haleluya, na upentekoste wetu, damu ya Yesu na maneno mazuri. Wakitoka hapo wanasengenya, hawasalimiani. Sisikia mtu anasema amen.
Amen.
Wana uadui wa kutosha. Kwa nini? Mnajaribu kujustify, kujiwekea haki kwa matendo ya mwili. Paulo aliwakuta Warumi akawaambia, ndugu zangu, vipi tena mnataka kurudi tena mlikotoka kwenye sheria? Mnataka kuniambia Kristo alikufa bure msalabani? Hivi mnanielewa nachoongea wapendwa? Nataka uelewe kitu ninachotaka kuongea. Maana tukiongea nguvu ya msalaba watu wengi hawaelewi. Yesu wakati anasulubiwa, ndio maana alitangulia na kumega mkate. Alitangulia siku ya Ijumaa, alimega nini?
Mkate.
Mkate. Sema tena amen. Alafu akasema muvunjeni, uvunje, break my body. Kiingereza ndio kiongea vizuri. Kubreak maana yake ni kukata vipande vipande. Sema tena amen. Anasema hii ni kwa ajili ya ukumbusho wangu. Kinyweni kikombe cha damu yangu kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Kwa tunapoongea mwili wa Kristo hatuongei huu, tunaongea neno la Mungu. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana Yesu anakuja kwenye kitabu cha Yohana 6 kwa sababu ya muda. Anaongea hivi, anasema baba zenu walikula mana wapi?
Jangwani.
Jangwani, lakini hawakuishi, walikufa. Anasema na waagizeni ninyi uleni mwili wangu. Sema tena amen.
Amen.
Ili mpate kuwa na uzima. Watu wakakwazika. Akasema inyweni damu yangu ili mpate uzima. Watu wakakwazika. Kuna mahali sehemu nyingine wakamwambia Yesu, tunaomba utupe ishara. Sema amen. Inayotoka mbinguni. Akasema hakuna ishara nitawapa. Ishara mtakayoiona ni ya Yona. Sema tena amen.
Amen.
Yaani maana yake ishara mtakayoiona ninyi ni mimi kufa na kuingia kwa kaburi na kukaa siku mbili na ya tatu kuinuka. Na Yona naye alimezwa kwenye tumbo la simano la nyangumi siku ngapi? Mbili. Ya tatu akatapikwa. Kwa Yesu alipokufa msalabani siku ya kwanza, hebu sema siku ya kwanza.
Siku ya kwanza.
Siku ya kwanza alikuwa anaponya mili yetu.